Yesu asifiwe kwa ndugu zetu wa Kristo ambao wanatutazama kupitia Tito Media TV for Us. Naitwa Rashid Lusambo Brino Mareshar mbele ya kamera. Acha tena nichukue nafasi hii kumshukuru mkurugenzi wa Tito Media Organization, pia kwa watazamaji wetu wote wale ambao wanaona sura Mareshar kuwa geni, ila sasa hivi mnipokee kama mtoto wa mjengoni, na tutakuletea habari nyingi tu ambazo zinapatikana huku Fizi, tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini nchini DRC. Kwa mengi na zaidi, mpenzi mtazamaji wa Tito Media TV, usikose kuwa unafuatilia vipindi vyetu, kulike, kushare kwa ndugu zako ili uwe unakuwa wa kwanza kupata habari zetu. Pia usikose kusubscribe channel yetu ya Tito Media TV Online. Basi mada ya leo, mpenzi mtazamaji, tutaongelea mada moja kubwa sana, ni kuhusu asili ya mila na tamaduni za Kibembe. Ukiangalia kwa sasa hivi mwaka 2023 mila zinazidi kupotea, hatujui ni kwa nini. Sielewi kama ni vizazi vya leo aidha ni wazazi, na hilo ni jambo ambalo linazidi kutia shaka sana kwa watu mbalimbali kutokuelewa tatizo inakuwa nini. Maana ukiangalia asilimia kubwa sasa hivi ya watoto ambao wanaishi Baraka ni watoto wa Kibembe, mama Mbembe, baba Mbembe, ila wanazungumza Kiswahili. Ukiwaambia waongee Kibembe hawajui, ila kukisikia wanakisikia. Sasa huyo anakuwa nusu Mbembe, nje sio Mbembe. Kwa mengi na zaidi, leo niko na wazee, ni watu wazima, watakwenda kutuambia mawili matatu kwa nini mila ya Kibembe inazidi kupotea zaidi. Aidha ni kwa sababu Wabembe wengi wanakuwa naiga Kizungu ambacho tulikuwa tuoni kipindi kile cha zamani. Karibu mzee, kwa majina.
Kwa jina langu naitwa kwa jina la Bita Alimasi Nkuvwama, ndio jina langu kabisa.
Wewe ni Mbembe kwa baba na mama au vipi?
Mimi ni Mbembe wa baba na mama kwetu Lumanya Mtonga Chimu, niko katika jamaa la Bashibu Chuma.
Tatizo ni nini mzee? Tukiangalia mila inazidi kupotea sana mkabila la Kibembe.
Tatizo ni kubwa sababu watoto huenda wanapochangana na wengine watoto wa vizazi mbalimbali kama vile Wafulero, Wabembe wanachangana watoto wa kisoda, wa kiaskari na wa polisi. Hapo lugha zinaenda zinachanganya na kupotea, kwa sababu anaweza akasalimia mtu mwabyo mukibembe, lakini yule mwenzake hawezi kuitika, atasema ajue Kiswahili yule, ajue Kibembe yule. Unaona, ndio hapo maana Kiswahili kinatawala sasa kushindia Kibembe.
Na labda tutanguka lula tendechi. Nitajaribu mpenzi mtazamaji. Mareshari atajitahidi leo kuzungumza Kibembe na mtajaribu kutuelewa. Tutango tende ombaka ya lulusuku na ombaka ya ale. Ni vijana gani ambao wanaonekana kuwa ni wa guruguru sana, watundu, wachovu wa nidhamu, hawana heshima kuliko kizazi cha zamani na cha leo?
Asante sana. Sijui kama tunazungumza katika lugha ya Kibembe.
Unaweza kuongea Mkibembe sawa, lugha tunajisikia.
Asante sana kabisa.
La, ingekuwa hata vizuri ongea Kibembe.
Ale kabisa bakwambaka babi muungwa ba masaibo. Na hata mwana bimokondelwa na seki tikili lule machi sekyo yote ndamashina fulani mwana uno.
Ndio.
Ule unge lunu chemi lutwa mno wani mwana okonda. Lakini ino kyanga tabile bibyo ushile mwana yalonda wake wataka. Na lelo bibyo kwanza heshima na mila yebembe mwaya chimina. Lumbakano achule ino yani wewe etabino etubakaji lemo bipoteza batu hapana bubuta. Batu hapana bongeze ninto musangamise amanga nsenge ya shiaribi a ishile ya bi ya na inose ta olikonjwa. Ungu eyo emu etu bibyo eingila ao bibyo. Wayisange bakwambake bange nsenge uleba mangwa ba eta ati leshile eta wayo unda o awa ayo a ya kimichiko Tangania. Atu ali kula maonde ishile sasa mila ya lunu lusuku. Nintoma mona hali ya ese yakone a ati ambaka bose babu yani na maonde anabo uchongi chomo na mesu ito ase kito anyaki eyo inwa mwana osadabu echinde yakakyalolo babembe bachitende nibo yaleshe yanaminwa leshe lyawa.
Yaleshe.
Yaleshe enaminwa leshe lyawa.
Mpenzi mtazamaji, ni Kibembe, yani cha utamu, kikimezwa ule utamu moja kwa moja unakuwa unafanya nini? Unakwisha. Labda ulitaka kuambia watazamaji nini? Unaweza kuzungumza Kibembe, tutajaribu. Kuna Wabembe ambao wanafuata Tito Media TV, Waswahili pia, lugha zote zile, Kibembe kinaongeleka pote duniani na kuna wazungu sasa hivi mpaka wanakizungumza. Unaweza ukatujibu hata Mkibembe kawaida mzee, hakuna shida.
Sawa sawa. Kama mwa yaleshe yaminwa ibe yawa make mana ile hali yetu yaboze yabobembe imwa ya chimina ichangana chino mila chitwa choto ya Tanzania mkambi washena nkambi ola unu mbembe tai motende Swahili lungwanya watu mute lungwanya hali ale mwana wa mtu wamone asole moa ayi mobochiba ni we nlamba we moa ndo chumana tabi mokonda be mutenga we ni eshile ikundu alakini lusu kwa moa na nyanga imashile Masomo furaha ma ekyo batuliwe asola maonde furaha nsenge o amone amtu nisolemo azarani nizamu chabana chao.
Tobima zui mona malubunga msenge lakini nusuko na mbala ango na chimba mo naye ngwa lubunga shikinga mno mbala muli lubunga ama lubunga mlubunga lubunga ele lubunga ele itobeni.
Lubunga bile nyumba ya mashauri, nyumba ya makonseye mifundisha bana discipline nienda mawe mose mambuka ilubunga babembe atendile nibwe amu anwa bitoka yacho yo profite mwana wa ubyo shilini nyake na seke lakini lulu suku tabi ele byomba kata ele lubunga kila mtu ashimenda make mayele na ake anwa ibe amwa ke numba no simu alo tendela tendela bake bana na wake match tashi bimo tenda bano bange unge mwana wa ono tana profite lungi ungwalya nibo isaidie mama wazo bupe tabinawezekana ishili siri ya mnyake na mwana na seke numba ni ntuma bana bakacha ba masebo.
Zamani mtoto wa Kibembe alikuwa hajui kutofautisha ba mdogo na ba mkubwa. Zamani ilikuwa ni baba baba baba, lakini leo nakuwa mama mdogo, mama mkubwa nini bangi basi nani welo shimo balobolo.
Eyo ili changana na ugabuwaji batundila mumu partage franga au mali ya asili ya shikaseke wa mtu lumbaka lwaye ilunu lusuku bino soke anawa ube molo au ube mto kamiwa obya byose bitu yashika ube mto tunaenda ata imwitu bishimu balo bishi bya mwana isepuka cha tashimo cha tata iyono na ma iyono ibola nebo ebo.
Mpenzi mtazamaji, labda nihamishe mic huku upande wa toshtende.
Etende hiki.
Sala tende tena mzee mara mungu tosha bi makamanga manga bino tujuru onja ulini.
Sawa. Baga tocha no mama
Zamani ndio Mbembe alikuwa na uweshi, ila sasa hivi zingine kabila zinasema kwamba Mbembe aoweshi anakuwa anauzisha mtoto kutokana na mahari. Leo tunakuwa tunaona mapano. Zamani ilikuwa ni taa, hakuna ile masuala mabilinda. Unaweza ukajikuta franka za mtoto mwanamke zenye zile za mama mzazi zinauzia mama mkwe parcele na nini, lakini zamani yale mambo yote yalikuwa hayapo. Labda mzee utuambie ukweli, zamani kweli mama nguo za baba na mama zilikuwa zinafika $2000 au mapano na vingine vilikuwa vinakuwa mkibembe?
Tababi mola bio bitu. Kila mtu ashile nyake wa mtu amutaka ungashipate mali sasa na mtu wa mwana. Mlume nako ngapata bakosi sasa nyake abo eta parite macha na mango tenda ino mbele abatu yabalumiana na ata abile na ta ungubwa mista bi mungubwa sasa macha na shimo tenda na kunge a etabino na emana mwana tashobo bala macha na motenda mwana tashobo bala nde sekyo mwana motenda ino lakini anu tushimu kwa macha na motenda na serikali yenyewe yetu ya mbo yabo ibela niwe ba achana mango tenda we ba na rezo ta ole niwe nlumena naye bwa ta sheria ta o isi macha no shimo bwa sheria sasa isi yongozwa na beni.
Ekyo bwekibwa droit de l'homme make selo bela droit de l'homme ekyo mwete ekyo ba china lima skenos.
Droit des femmes, ele droit des femmes. Haki ya wanamke ila nchina droit de l'homme bule bupi.
Sawa, asilimia kubwa sana unakuta baba ni mtu ambaye anahangaika sana kutafutia watoto riski, na mtu ambaye anachukua muda mrefu sana kukaa na watoto kwa muda sana wa masaa mengi sana anakuwa ni mama. Hivyo wazazi wanaume wanakuwa na ile tabia ya kulaumu sana wazazi wanawake kwamba wao wana asilimia kubwa ya kuchangia watoto kuharibika. Na hilo swali Mike itaelekea upande wa mama, kuwa atajitambulisha kwa majina pia ili naye ajibu hili shutuma la kina baba kusema kwamba wamama ndo watu ambao wanachangia sana kutuasiri sisi watoto. Karibu mama.
Sawa, kwa jina mie naitwa Pende Kileani, niko mkaaji wa hapa Mwemezi ya kwanza, na mie niko Mbembe Mshingendo Mshibu Chuma kwetu kwa kule Lusuku, ndio kwetu kwa asili, lakini sie wote tunaishi ni hapa Baraka. Ndio.
Jambo la kusema kwamba swala la kusema kwamba nyinyi wazazi wanawake ndio mnachangia sana kuharibu watoto wenu, unaweza ukalijibu vipi?
Wanaume wanasemaga ile neno kila mara, lakini mtoto akiwa wa kuharibika anaharibikaga tu. Ina maana iko tuseme ni asili. Mwanaume kazi yake anasemaga mwanamke ndiye anafunza mtoto. Mama anaweza fundisha mtoto ufanya hiki cha mubaya. Ile tunaona wanaume uwaga wanatushutumu mubaya.
Wanasema nyinyi ndio mnachukua muda mwingi sana mnakaa nao. Baba yeye asubuhi akitoka anaenda kazini kutafutia watoto riski. Wewe mama unabakia naye pale. Sote papanza toka kubulo unamletea maraporo. Ona wewe mwana eta bino eta bino.
Tata imani ono mwana ono tashile kenge bishi chimbe tata yo pati chopa kidogo wasangula mwana wa bisele wichi shine kenge na seka ema tabe bilibolo makalo wasa unatenda mumike cha mu makono mwa wabe mwaka tabiro ita tata nibe ono mwana nusu kutalingila biliba me ube mbocho machana washi longo ende ishine ile bino tartini imo wa bisele we mnyumba na seka ushika ema mwana tabe bilibolo mpaka aluba. Tabia te chicho chimo saidia sana ikona bana na bama tinda benuba achani bamokona bana zaidi kuliko balumiana.
Kweli bana tumuyana nabo na twabe tule nabo na bamasebo bose, lakini mwana wikone akyokone atu unasanga wambele atayo kyo kenge bibo lomwa achwa ilelo bana akyo wa eme na yanu ya ule shishile. Sasa okyo mwana bibu watenda akone alumbaka wambela ya ulya jibu ya ema mwana ale mwebo ya ulya alye na lomwa eme shishile, lakini amushika benu bibocha waponyo wa mmera porwa bwana mwana obe lola byanyata lola byanyata mwana akaripiwe akombwe mwana wikone akyo sangwa akyo ba mungwa na bomba ni bono chwa akone akyo ba kone atu na mwana ba eno ekyanga ibochete eno eto motende eno eto karne eto ya asatu etole nayo itwamwana ete kama iya sheta kano solo bana taba ele mungwa bibochi obitenda bino mwana oletibile mufu amaki onkongo wibata bana tabale muungwa tumomona ete eshile izazi ya eno ekyanga bana bechumbele atwalo olela tubi mungwa betu ibochi ni inyemya ni wababa sana ibochi amu ochwa walole monyenyekea, lakini eno ekyanga mwana ale momona ate bochi atende amukakya atende byalo tenda awo tenda awo elele nosi tumomona okyo nchiko walolomya na moto kabele oba to kabele tu ele izazi etoshile nayo eno ekyanga ta emuungwa.
Na labda tuzungumzie swali lingine la kuhusu mari. Leo wazazi wanawake mko mnakuwa tayari kurudisha pesa za mahari kama bile vitu ya mama ya mtoto abienei. Sio no ni kweli au nasema zote tabia zinakuwa sana mkabila za Kibembe. Ito maana ubela mwanjo babembe lunusu kutabae mokonja bashimo kocha bana.
Kweli babembe bawole bamo mitema ya bato na tobila twabaechu babembe tobebe babembe bibonde bile manga. Bole bashinyaka balenga balala babeni tobila tole manga mbechu babembe. Ole bimo bibonde kweli nani bana osongwa boche mwi komba bo waitondo ni bwini. Wane mwana kama sha mwana bya nini nyake wane tashi ane mbo bala. Na mwana aungwe ano anyake mwana suku chibele bene bene mwana umatu ambubala. Amutaka nyake mpaka nyake aibo bila byake byataka mwana shima nyoke belela mbubala. Bio bibonde byakeo. Lakini ete inolone lwande shina eta yo etendo ya kyonshinga itena ni wane mwana bakashebwa byane ine wane mwana tai yane mbubala bope mwana yane tumbubala abote alele tino ngibi nabota ebo ni ilela ebo ni ocha ebo abote wa machi mwana wanlome mwana ete kawaida hapana nibo tumangu ila bana umabala nibo lumbaka tupate butungo mwana wa machi ta ole butunga londa byobe ubunge wapate ubunge byobe byoloji saidiana hapana niwe mwana lumbakela ka ai wane mwana chemi au fulani ayo bunjwa kona wane mwana nishime yenchi kwa shikoleline palasela au ashi eteline bino bope tatuma ngwenda butunga ubana ba machi bwekyo ele nibwe ekyo totenda nibwe ele osa ya bula manga.
Simu, mpenzi mtazamaji, pia ni moja kati ya changamoto nyingine na shutuma zingine ambazo nasema kwamba kuhusu mitandao ya kijamii. Sasa hivi simu zinachangia sana kuathiri watu, zinaharibu watu, zinafundisha watu mambo mengi, matukio aina mbalimbali. Sijui mzee, kuhusu upande wa telefoni nao, zamani simu haikuwepo na zamani nadhani ndio sie ba 94 kupanda 95 telefoni zamani kupata ilikuwa inakuwa share. Mpaka sasa hivi kuna wengine kupata simu tatizo. Ile ukiangalia sasa hivi simu kubwa kubwa ambazo wazee wa miaka 50 hawana, me bafie ya 15 16 17 bako ile matelefoni na bazazi banaruhusu simu ziingie mlupango. Sasa ni inakuwa inasaidia nini kwa mtoto? Unakuwa unamfunza mtoto kitu gani?
Sawa sawa. Antukaye neno imenichekesha kabisa na ninafurahia kabisa, lakini simu kwa mtoto si haifai, sababu muko vitu vingi sana, watoto wanatia makomodoro na kila wakati mtoto anaitishwa hata analala. Sasa anasema na nani na anazungumza na nani? Wewe baba yake utafuata ile maneno, unakuta hata mtoto ndani ya nyumba atatoka usiku anaenda, kwa kuwa wamemuitisha na kwa kuwa ulimpa nani simu, ana uwezo wa kwenda chooni na anaenda zungumza na baba yake. Ni hivyo hivyo hata mchana mtoto anaitishwa kwenye simu na anaenda, usizani yupo wapi, anaenda mtoni, anaenda wapi, anaenda soko, kumbe anaenda kuharibika kwenye bara. Na hiyo maneno ya simu kwa watoto haifai sana, hivyo si vema.
Na msemo twende na wakati.
Ni msemo ambao pia unaharibu sana. Twende na wakati. Unaweza ukatuambia twende na wakati, wewe msemo kama unaweza kuelewa aje? Kwa sababu zamani Mbembe alikuwa mtu mwenye kuwa na roho nzuri, ila kwa sasa Mbembe anasifika kuwa na roho mbaya. Mbembe zamani alikuwa anakulia chakula nje, mimi kuleo eshile kiungo. Tunaona Mbembe mulela mbuka lungi.
Enge inwa eleo ichangana na hali na isi tushile mele twachangana na bilongo manga Mbembe tabili kelele china sumu sumu yashichwa na banya bilongo na hiyo ino ito mungwa Mbembe amulya nnumba lakini ulante muikaribishana bashimu ochwa na wichangana ali ale abile bilibwa bya manga nenda ibile manga na nyama cha mezo chimu uwete bino tule na bana babo tilo tabana emanya talo ekelo kyo kango abo.
Tumeongea mengi ya kutosha na wazee, na hivyo wamesimulia kuhusu historia ya kabila la Kibembe, namna gani walivyokuwa naishi zamani na namna ambavyo Wabembe tunaishi kwa sasa. So tutakuwa tunaishi tofauti sana. Mila ya Kibembe imebadilika. Mbembe anakuwa anasifika tabia ambazo zamani zilikuwa si bora kwa Mbembe kusifika, ila ni vitu ambavyo sasa hivi tutakuwa tunaviishi, tunaviona, inakuwa haina gisi. Longeto Mbembe tabia unabusu imanos. Hivyo mpenzi mtazamaji wa Tito Media TV, kwa kumalizia malizia nitaenda kumpa mama nafasi ya mwisho. Mama, tumeongea mengi sana na tukiangalia tabia, tuanze kutaja tabia za vijana wa Kibembe. Tuseme kabila la Kibembe kwa jumla, tabia zinakuwa nyingi ambazo hatuwezi tukaziweka hata hadharani kuzisema mbele ya watu. Unaweza ukamshauria Mbembe nini ambaye anakutizama, ambaye atapata nafasi ya kukuona kupitia Tito Media TV Forward?
Sawa bandoko yane bale mungelelwa bechu elina sungula onina onda totango tuiyende to kalu to endelele te ale atubile mbele ala bile bamane to abalo olela ababile na ale anyemwa ababile na oni ungwa bibochi to bachwange tuiendeleche to mango nyemanya to tobe na chila tabia chimona nto atana otenja imu ito onda kika kya ewe ni kya olewe to motolondo twashawezekana nto akyo kashi bana anyemu ola ole sawa na nyooke onyemia ewe te nyooke ole sawa na soke nyemia ewe te soke ole omwana onu aetelela ine ole ube ewalete wabe molo wakasho nyemia ewe apa nibe anibwe butabinjwa binjwa boitanjo kila mtu bope twakashwa tobe na anyemu bato bose ina una Babembe tube na ntema wiyeso mu batu nibwe a Mbembe alabila ale na luondo na abila ale na ntema wangene Mbembe twamunga baba le elao mbele Mbembe abi mubantu antema wangene ubato abi musanga mtu ale na shida watele cheo lakini enu ikyanga Babembe tushimo tenjwa niyo bachonge twashisona ichangana na twawingelelwa na tubila manga bilongo bishile manga beshimo twikecha miteme tushibile nayo inde tuendelela la tubile mbele toto eleo tuendelea ntemo tubile nayo mbele.
Sawa, labda kwa kumalizia tena mzee, neno lako la mwisho ili tumalize kipindi chetu cha siku ya leo. Pia mama, kujitambulisha hata kwa majina mama.
Naitambulisha lani china nikivuchi bwa pendekile yani ile ane china lelo.
Sawa, aliyekuwa anazungumza hapa ni Mama Apendeki. Tuko Baraka, tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini, nchini DRC. Ni Mareshare mbele ya kamera, nyuma ya kamera niko naye mtu mzima, napenda kumuita Sap King. Asante sana Maniga. Di hapa mzee, kwa kumalizia malizia.
Ndio, kwa kumaliza Mbabembe kabisa babondo fimbo heoto iubana lumbakalya ale Mbembe abi ete wake mwana bino molo ana obobala abota anawa lakini obula obe nto soyoyo ocha bana babe molo.
To mzee.
Changana na molo wa mtu akonda obe machi awa nashika abota mbubala nola nlume ale neshima ale na nyemo seki wa mtu aimo tendo bwa kinto himana oyo ochabali abana bao lya obe molo no konjwe nake ula nlume obe molo yolo yana nake ushilo be nlume na bibi Mungu bana bana bayo botwalonge ola na olonge wa kento ya olo bubala lakini ano tunabola obe mwana bibyo obimbela bibyo we doshi yaingela ni senobe asenobe ushimo wanjwa nsenge ushimo watangazwa wangu ni ale matende heshima ya osamba bembe eshila nyanga bana balulungana heshima ebe ona heshima tena twangana fimbo hali ale mwa mwana wa osa imobe wasi atale na machi ipika fimbo ibe ewe bino na kimya abele nabo bandi bwao na bibi ibibile bobembe na nyemo na kumbila fimbo yakashoto elembana bamango pikwa fimbo badibishibu imadibisho unaya to masomo unasanga masomo ale achopikwa bana fimbo uno mwalimu achopika banafunzi fimbo ka batochibwa ba osa Na ole ngwe mwalimu ochopi osichopika bana fimbo we ama ngoso osoma bibi usanga beta akili bale bale bamupika.
Droit de l'homme taya onda bi ulungi hata mibi ashimo eme na unabunda mibi hapa nipike ula polisi.
Ni ntoma mwana bo bandi bwabula manga misi. Kwa hiyo fimbo yao to.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Tito Media TV. Mzee anasema kwamba anaomba fimbo irudishwe kwa watoto. Imagine mareshari hapa ndevu zinakuwa kama hizi. Ila ndio hivyo mandafa mia baikatalake. Usikose kuwa unafuata kila siku Tito Media TV ili uone enjoy habari za matangazo, biashara na vitu mbalimbali kutoka kwetu, na sisi pia tutajituma. Pia tushukuru, tutoe nafasi hii kushukuru watazamaji wote ambao waendelea kuiunga Tito Media TV mkono na CEO wetu ambaye anatusapoti sisi ili kuwakamilisheni nyie habari. Naitwa Rashidi Lusambo Brino Mareshar ambaye nilikuwa nimesimama mbele ya kamera, nyuma ya kamera nilikuwa naye Sap King. Hivyo usikose kusubscribe channel yetu, comment na kushare, kutumia watu wengine ili muwe mnapata habari zetu kwa urahisi. Asante.